Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao. Kwa maana mkifanya kama hao, hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Basi wewe utoapo sadaka, usipige panda mbele yako, kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amin nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aionaye sirini atakujaza. Tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukisha kufunga mlango wako, usali mbele ya Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Tena mfungapo, msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao, ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila na Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Neno la Bwana.
Yesu Kristo. Basi tunapoanza kipindi hiki cha Kwaresma na tunapoongozwa na kauli hii mbiu inayosema tubuni na kuiamini Injili, na ndio huo mpango ambao unamaanisha au unaongoza au unajenga taswira ya kipindi cha Kwaresma. Ni kipindi ambacho cha kuomba huruma ya Mungu iwe sadaka ya kutusaidia sisi kuweza kuona utukufu wa Mungu. Mara nyingi watu wanapokuja kwenye Jumatano ya Majivu, wengine wanajiuliza majivu haya maana yake ni nini na yanatokana na nini? Majivu tunayowapaka siku hii ya leo yanatokana na sikukuu ya matawi ya Bwana wetu Yesu Kristo anapoingia, ambayo tunakuja kupakwa siku hii ya leo kama alama ya toba. Hivyo haya majivu kila mmoja wenu katika maisha yake ya kawaida alishawahi kuyaona. Tukiangalia kuona faida ya majivu, kazi ya kwanza ya majivu ni kusafisha. Unapokuwa na chombo kichafu, watu wanatumia majivu kukisafisha kile chombo. Kumbe kama majivu kazi yake ni kusafisha, pia kumbe ni ishara ya toba kwetu sisi ya kujisafisha na kuunganika na Kristo. Tunapopakwa majivu ni kama alama, tunatoa ushuhuda ya kwamba tuko tayari kuunganika na Kristo katika safari ya siku hizi 40. Na ndiyo hapo tunapata kiini na maana ya Kwaresma. Wazo hili la tubuni na kuiamini Injili linajidhihirisha katika somo la kwanza. Kwa Na kwa kuomboleza, rarueni mioyo yenu na wala si mavazi yenu. Kumbe tunaambiwa siku hii ya leo katika maisha yetu tusionekane huu muonekano wa mavazi yetu au muonekano wetu wa kufunga siku hii ya leo, wakati bado katika ndani ya mioyo yetu tumewabeba watu, tumekuwa na kinyongo, tumekuwa na visasi. Leo Nabii Yoeli anapotuambia turarue mioyo, anataka kutuambia tuwe na ile roho ya kusamehe. Na ndio maana ya Kwaresma, kwamba si mioyo. Na katika hali hii ya kurarua mioyo, nabii anajaribu kuwaunganisha watu wa makundi tofauti tofauti. Anawaambia, wakusanyeni wazee, wakusanyeni na watoto, waleteni pamoja, wafanye. Tulisikia hivi punde waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, anatueleza yeye ambaye hakuwa na dhambi alijifanya kuwa na dhambi ili apate kutukomboa sisi. Anatuunganisha katika ule umoja wa Mungu na wanadamu kwa sadaka atakayotolea pale msalabani. Na anatukumbusha na kutuambia tusijiwekee wakati uliokuwa mrefu na kusema labda wokovu utakuja kupatikana baada ya masaa mawili au miaka 5 au miaka 20. Anasema wakati uliokubalika ni sasa na wakati wa wokovu ndio huu. Kwaresma hii isibaki kuwa ni Kwaresma ya historia katika maisha yako. Umeshahudhuria Kwaresma nyingi na wakati uliokubalika ni sasa na siku ya wokovu ndio hii. Hakuna mtu anayetambua ni lini ataondoka katika ulimwengu huu. Badala yake kila mmoja wetu anajua iko siku ataondoka. Na kwa kutambua hilo, ndio maana tunakuwa na vipindi tofauti tofauti katika kanisa vijaribu kutuunganisha na kutuongoza tuweze kutambua uwepo wa Mwenyezi Mungu. Katika maisha yetu ya kawaida, Injili tuliyoisikia hivi punde inatudai mambo makuu matatu katika kipindi cha Kwaresma. Jambo la kwanza, kufunga, kusali na kuwasaidia watu wenye shida mbalimbali. Katika amri za kanisa ni amri ya ngapi inasema funga siku ya Jumatano Majivu, usile nyama siku ya Ijumaa Kuu? Ni amri ya ngapi katika amri za kanisa inayosema funga siku ya Jumatano ya Majivu, usile nyama siku ya Ijumaa Kuu? Kwa hiyo niliyoeleza mwanzoni kwamba tumekuwa ni wale wa mazoea, na mazoea haya mmejishuhudia nyinyi wenyewe. Katika amri za kanisa ni amri ipi inasema funga siku ya Jumatano ya Majivu, usile nyama siku ya Ijumaa Kuu? Basi wewe mtoto wa kuoa. Jamani, amri ya pili inasemaje? Wazazi, ninaanza kupata mashaka. Kama watoto ndio wanaowajua na nyinyi mmewekwa kuwasaidia hawa, hamjui hii amri inavyosema, huko nyumbani mnawafundisha nini? Je, Kwaresma hii kwenu imebaki ni ile ile ya mazoea? Na leo hii hata nikiwauliza mmefunga kwa ajili ya nini? Kuna mtu ambaye amefunga kwa ajili ya jambo lolote? Au ni kwamba amri imesema ufunge? Lazima ulitimilize. Kanisa limeweka kipindi cha Jumatano ya Majivu iwe safari ya kwanza kipindi cha Kwaresma. Na katika amri zetu tumeweka hiyo siku ya kwamba funga siku ya Jumatano ya Majivu, sio nyama siku ya Ijumaa Kuu. Ni kwa ajili ya kufunga. Tunafunga nini sasa? Kufunga hakutoshi kutokula chakula. Badala yake ni kuacha yale mambo tuliyoyazoea maovu na hata kile chakula kinywaji kupunguza kwa ajili ya kwenda sisi tukawasaidie wale wenye mahitaji. Kwaresma hii kama ulikuwa unakunywa labda, punguza kidogo, na hiyo unayopunguza umpelekee muhitaji ambaye ni jirani yako mwenye shida.
Na kumbe Pasaka ndio wakati wa kukombolewa. Tumebakwa siku hizo 40, tumevumilia, tumekuwa na mahangaiko mengi, na katika hiyo sasa tunapata utukufu. Hatuna budi kushiriki na ufufuo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Badala yake inakuwa ni siku ya kutenda maovu. Kwaresma haina maana hiyo. Na tunaambiwa katika kusali tusijionyeshe mbele za watu kama wale Mafarisayo wanavyofanya. Yaani unaona kundi la watu limesimama, unaanza kufanya ishara ya msalaba ili kuonekana kama kweli sasa wewe unasali. Pia kipindi hiki niwaombe sana Wakatoliki, sisi hatufundishi hivyo, na injili ya leo haiwafundishi hivyo. Badala yake inasema unapotoa hata mkono wako kushoto usijue. Kwa hiyo hakuna haja mnapokwenda kuwasaidia watu katika kipindi cha Kwaresma na kuanza kuita vyombo vya habari au kuwaita watu waone jinsi mnavyotoa. Badala yake toeni kwa siri, kwa maana Baba yenu aliyo sirini anayajua hayo yote mnayoyatenda. Kwaresma ni kipindi cha kujitafiti. Kwaresma ni kipindi cha kuacha maisha ya dhambi na kuunganika na Mungu. Kwa ishara ya msalaba kwa majivu yatakayoenda kupakwa, ni kama tunaweka maagano na Mwenyezi Mungu ya kwamba tuko tayari katika siku hizi 40 kuendelea na kumshuhudia Kristo kwa watu wote. Niwatakieni kila laheri, mwanzo mwema wa kipindi cha Kwaresma, na mwende mkaishi kipindi hiki pia, mwende mkawe mnasoma maandiko matakatifu. Yaani inaleta kidogo aibu kama mtoto anakukosoa wewe kwamba hata amri katekesi tu ya chini inatushinda, sasa itakuwaje maandiko?